Wajumbe 24 wa bodi ya Ayalabe Saccos na kiwanda cha kusindika maziwa Karatu. Wajumbe 24 wa bodi ya kiwanda cha maziwa na chama cha ushirika cha kuweka na kukopa Saccos vya Ayalabe wilayani Karatu mkoani Arusha wamekamatwa na kusekwa rumande kwa tuhuma za ubadhirifu wa shilingi milioni 607 za Saccos na kiwanda hicho. Tujiunge na Jamila Omar kwa taarifa kamili.
Amri ya kukamatwa wajumbe hao inatolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo katika kikao chake na wajumbe hao kilichofanyika mjini hapa, kilichokuwa na lengo la kujadili mgogoro wa kiwanda na Saccos ya Ayalabe mara baada ya kupokea ripoti ya chama hicho na kusikiliza malalamiko ya wanachama na viongozi na wawakilishi wa mrajisi wa vyama vya ushirika.
Wengine ambao hata hawakujaza fomu wamepigiwa simu, njoo chukua hela. Hela imegawiwa kama peremende. Mimi nilikutana na mjumbe mmoja ambaye amechukua mkopo, amebeba mkopo kwa kupitia kanga.
Serikali watazame watumishi hawa wa serikali wanaotumia madaraka yao kutunyanyasa sisi wadogo.
Tumekuwa tukihitaji taarifa mara nyingi, imekuwa ni vigumu kwao. Mawasiliano wanaofanya na mrajisi kwa kweli, hata nikupa zile barua ambazo wanakuwa wanamwandikia mrajisi, yani kama vile wanaidharau serikali.
Pasipo kutarajia wala kuamini macho yao, taharuki ikatanda pale mkuu huyo wa mkoa wa Arusha alipotoa amri kwa mkuu wa polisi wilaya Karatu kuwakamata watuhumiwa wote.
CD kamata na hawa. Kwa sababu hizi fedha si walipewa kwenye akaunti, si kwenye akaunti yao. Evidence zipo, nendeni pale kachukue bank statement, kamateni hawa, tuambie hizi fedha wamezipeleka wapi. Mnakwenda kuonea watu wanyonge, watu maskini.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa wa Arusha amemsimamisha kazi afisa ushirika wa halmashauri ya wilaya Karatu Kuluti Koro kwa tuhuma za kuhusishwa na ubadhirifu huo.
Na kwa sababu ametuhumiwa, mimi leo namsimamisha kazi, uchunguzi ukafanyike, kama ikithibitika hajahusika watamrudisha.
Kiwanda cha kusindika maziwa na Saccos ya Ayalabe viliingia kwenye mgogoro kwa zaidi ya miaka 3 sasa, jambo ambalo lilisababisha kusitishwa kwa shughuli za uzalishaji huku kikiwa na deni katika benki ya TIB shilingi milioni 460 na halmashauri ikidai Saccos hiyo shilingi milioni 147. Jamila Omar, Channel 10, Karatu, Arusha.